Mungu. Kuna watu Instagram walikuja wakanambia SABRAH kachanganyikiwa, siku hizi anavaa majuba marefu, ukimkuta anasema peke yake, ukimkuta sijui. Nilikuwa na swali, mimi maisha yangu ni ibada. Utaniona labda nimeweka kucha tips, utaniona labda nimesuka nywele, utaniona lakini vinaiva muda mfupi sana. Ukiniona nimesuka nywele ujue nitakuwa kwenye siku za hedhi, labda nina harusi ya muda mchache, nimekaa nayo, nimemaliza, naenda najitoharisha, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, nipo katika mswala namwomba Mwenyezi Mungu. Watu wakawa wanasema sana, lakini nilimfanya Mungu rafiki yangu. Kuna muda matatizo alinizidi, nikawa namwambia Mungu hapana. Nikikaa kama hivi namwambia Mungu astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, lakini Mungu hapana. Mungu pale hujaona pale, mi nimeteswa pale. Hebu sikiliza nikuoneshe nilivyoambiwa. Kuna mtu kanitukana hivi na hivi, nalia. Kuna mtu kanitukana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, pale wewe hujasikia, mi najua pale wewe hujasikia, lakini najua kumbe Mungu alikuwa ananiona. Umeona pale nilivyo, kuna mtu kanidhihaki, kuna mtu kanambia maneno ya ajabu ajabu. Ona pale mi nilivyoumia, nalia na nilikuwa silali. Nitalala lakini usiku nitaamka. Ni kila siku ya maisha yangu nitaamka usiku, nitaswali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata wewe ambaye unayesema kwamba Mungu atanipa, Mungu wa nini? Mungu anampa mtu ambaye anayemuomba. Usikae tu ukasema Mungu atanipa, Mungu na mimi atanipa. Kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu swalini, amkeni usiku wa manane. Hata kwa Wakristo, Mungu wetu ni mmoja tu. Amka usiku wa manane by saa 9, by saa 8, saa 9 usiku ule wa manane kabisa, ambao usingizi unakuwa mzito kabisa, saa 9, saa 10, yani katikati isifike saa 10, katikati ya 8 na 9 isimalizike. Amka usiku, tia udhu wako vizuri. Kwa Wakristo sijui wanafanya nini, lakini tia udhu wako vizuri, nuia vile ambavyo unavyovitaka, nenda kwenye mswala, kaongee na Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi habalana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayun qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Ya Rabbi, nijalie na mimi niwe mama, kama tumbo hili limebeba hedhi na mwaga kila mwisho wa mwezi. Tumbo hili la Mariam, la Asia, la Fatma, la nani lilibeba mtoto, basi libariki tumbo langu na mimi libebe mtoto. Lakini si mtoto peke yake, inawezekana nikazaa mtoto akawa jiwe, inawezekana nikabeba mtoto akawa chura. Nijalie mtoto mwenye kheri na mimi ambaye atanifaa baadaye. Ni wahanga ni wengi, lakini ombeni sana Mungu, na mimi nipo katika ibada, yani nimewaweka katika ibada zangu. Si mtu wa Mungu sana, watu wa kwamba wanasema SABRAH anajificha kwenye dini. Dini naijua, sio kama siijui. Dini naijua vizuri tu, na nimesimama katika misingi ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nimesimama huko na nitaendelea kuwa huko na nitaendelea kukaa humo. Haijalishi wewe umesemaje, haijalishi wewe utanikejeli vipi, haijalishi wewe utasema kwamba SABRAH muongo, SABRAH anafanya maasi. Yawezekana mi kweli nafanya maasi, lakini nikifika kwa Mwenyezi Mungu na tuba alaina, nakaa nasema ya Rabbi, ya Rabbi, astaghfirullah ladhim, astaghfirullah ladhim, ya Rabbi, pale niliteleza, nilifanya kwa ajili ya ubinadamu, lakini naomba nisame. Wewe utaona mimi siko sawa, lakini mimi mwenzako naenda kutubu kwa Mwenyezi Mungu, na na imani Mwenyezi Mungu wangu, Mwenyezi Mungu wetu ni mwingi wa kusamehe. Kenda kumwomba msamaha na kusamehe, hata kama umetoka kufanya kosa sasa hivi, lakini kwamba umeenda kwa dhati, unalia, Mungu akusamehe, anakusamehe. Kwa hiyo na pia jamani, ngojeni niwakumbushe kitu. Ukitaka kumfanyia mwenzako ubaya au unataka kumfanyia mwenzako kitu kibaya, kakukera, usimfanyie kitu kibaya, mfanyie kitu chema, mfanyie kitu ambacho kwamba Mungu hata hichi kitu, Mwenyezi Mungu hichi kitu ambacho hata akisema leo hii SABRAH umtihani na kupana wewe uliomwombea mwenzako, usikuumize. Yani uwe kawaida kwamba ya Rabbi nimeupokea mtihani, ya Rabbi alhamdulillah kwa mtihani. Lakini wewe unayemfanyia mwenzako mabaya wewe, alafu unategemea Mungu atakulipia. Mungu akija kukulipa lile jambo ambalo lilomfanya mwenzako alie, ndo analileta kama lilivyo, anakurudishia vile vile zima zima, anakupa tena, anakupa asubuhi. Kama uliomba mwenzako apate jioni au usiku, yeye anakupa asubuhi, ukiamka tu akutana nalo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie stara, atujalie subra katika nyoyo zetu, tukae na waume zetu, tuwaombee pia misamaha kwa sababu wanakosea sana, isipokuwa tu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo tuwaombe nyinyi ambao mmepata mitihani, tumuombee Mwenyezi Mungu kwa sote, tuombeane. Binadamu tunapita. Sasa hivi Sabra iko live, mteja kaja, nimemaliza kumhudumia sasa hivi naongea na mteja hapa hapa, nimeanguka chini, nimekufa. Kwa hiyo usife na kinyongo wala usiache kutokuwasamehe wenzako. Samehe saba mara saba, yani ukisamehe Mwenyezi Mungu naye anaweza anakusamehe makosa yako, kwamba umeweza kumsamehe mwenzako na yeye pia anakusamehe makosa yako. Kwa hiyo tujaribu kuwa na roho pia za kusamehe. Inawezekana vinyongo pia vya watu tuliowakera vinaweza dua zao, kumbe walishawahi kukuombea dua kwamba na asipate, Mungu mlani, Mungu mfanye hivi. Kwa hiyo tuombe tu na sisi kwamba Mungu atujalie mwisho mwema, mwisho wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini pia atujalie tuwe wingi wenye ndimi zetu zenye kutamka samahani, pole, nimekukosea na nini nini, vitu kama hivyo vya kumfanya mtu hata nafsi yake kidogo akaikunjua. Sio lazima wewe babako, mamako, ndugu yako, damu yako, hapana. Hata mtu tu njiani umepita, umemkwaa, akasononeka, mwambie samahani, umeumia, pole, hivyo itakusaidia sana. Najua hatujakamilika, unajua kuna vitu vidogo vidogo tu, lakini vinaweza mtu akakwambia neno kubwa ambalo likakupa mtihani maishani mwako. Sio zuri, usiruhusu mtu akakuwekea kinyongo katika maisha yako. Maisha yenyewe ndo haya haya. Leo tupo, kesho hatupo. Sasa hivi nipo, dakika sekunde 0.05 nimeanguka chini, saa 10 nitolee, nimeenda kuzikwa, aidha mwenye mkuu au Kisutu ama kwetu huko Msangangongele huko ndani ndani. Kwa hiyo tuombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu, tufanye istighfari kwa wingi, tuombe msamaha Mwenyezi Mungu atusamehe kila siku, kila saa, tuombeane mema. Niombee mimi nipate, huwezi kujua nitakuja kumsaidia nani kwako. Niombee mimi nipate, hutojua na kuombea wewe upate. Sitajua kama mwanangu atafaidika kutokana na wewe, kama mwanangu wewe ndio utakayekuja kumsaidia, kama mimi ndo nimekufa, kwa sababu utazaa leo, hujizalii wewe kwamba nimezaa, Mungu kanipa mtoto atanisaidia baadaye. Kuna makuzi, anaweza kafa, anaweza akakua, wewe ushakufa. Anamsaidia nani? Atamsaidia yule ambaye ulikuwa umemdharau wewe, japokuwa hajui kama ulimdharau, lakini Mungu anampeleka kule kule. Ndio maana wanasemaga goes around comes around, kinachokwenda kwa mzunguko lakini kinarudi kwa mzunguko ule ule. Tuombeane mema tu, kubwa ambalo unaweza kuambia. Amin, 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 amin. Shingo jamani, hizi sio madini haya, hapa nimevaa feki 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 kama feki. Mashallah, habibti wangu, thank you. Kwa nyinyi ambao unaendelea kuniuliza maswali, nimepataje, nime nini, nitakuja kuwajibu siku moja, nitakuja kuambia tu, lakini mimi sijatibiwa Instagram. Hakuna Instagram mtu ambaye amenisaidia. Wakati wangu ulikuwa tayari, lakini pia kuna dawa ambazo nilisukumwa nitumie, inawezekana zile ndo ambazo zimenisaidia. Nashukuru sana. Wewe mwenye pia kama kisicho baba mbili yako mkome tena, ishia hapo hapo kama kenge wewe. Rehema, Rehema usitukane bwana, sio poa. Tunakupenda mwana, napenda pia wewe ni your baby. Nitamuonesha mwanangu kafanana na mimi, unavyoniona mimi na Batsam yuko hivyo hivyo, ana mpaka kidoti. Jamani, wengi walikuwa wanasema sijui kidoti chako feki. Sio feki, ni original nacho, na chingine kinaanza hapa pembeni ya jicho hapa, nakiona kama kinakuja kuja zake juu. Nawapenda jamani, niacheni nile, ila pia mwenye chakula chake amekuja, nimemzuia asiingie. Natakiwa nimpe mtu chakula chake. Chakula kipo, tunapatikana kwenye namba zetu hizo hapo, lakini pia usisahau madira yapo mengi sana. Kuna vijora, vijora nauza jumla 6,500 kuanzia pisi 30, vikiwa na mtandio nauza 13,500 vikianzia pisi 4, lakini pia nina linen ambazo hazina mtandio ni 10,000. Ukikuta linen kama hii ambayo nimevaa, hichi sio kijora, hii ni linen inauzwa 10,000, ikiwa na mtandio inauza 15,000, mtandio peke yake inauza shilingi 10,000, lakini pia kuna shilingi 7,000. Usisahau na madira ya Msomali, batiki kubwa, batiki kubwa nauza 28,000, jumla kuanzia pisi 4 ni 26,000. Lakini pia na darizi za batiki, batiki ambazo zimedariziwa nauza shilingi 30,000, jumla kuanzia pisi 4 ni 28,000.
Usisahau na misomali ile ya Indonesia nauza shilingi 30,000, jumla ni 28,000 kuanzia pisi nne. Bila kusahau na udi mzuri sana, unanukia vizuri sana, nauza shilingi 20,000 badala ya 25,000. Usisahau pia nina perfume nzuri zinanukia.